Na ndio alikuwa kocha ambaye aliweza kuisaidia Yanga katika ile mitikisiko ya kuweza kuachana na kocha ambaye alikuwa amefanya vyema ambaye ni Miguel Gamondi. Kwa baada ya kuondoka Miguel Gamondi, alipokuja kocha mpya Sead Ramovic, ndipo alipokuja kumuongeza Morin ili aweze kuja kuongeza ile chachu ya kuweza Yanga kuweza kupambana. Kwa hiki ambacho wamekifanya Young African ni kwamba wameenda kurudisha ile kitu ambayo wao iliweza kuwa ilikuwa ni jembe la muhimu sana katika ulimaji, wameenda kuirudisha. Lakini pia kitu ambacho wamekifanya Yanga, kuna mtego ambao wameuruka ambao ingewezekana ingeweza kuwapa mtikisiko mkubwa sana kama wangeamua kuweza kumuondoa moja kwa moja Pedro Gonçalves. Na hii kumwacha Pedro Gonçalves na kuweza kumuongezea nguvu, hii imeweza kuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wao kuliko kama wangeweza kufanya kama vile wadau mbalimbali wa soka walivyokuwa wanasema kwamba Pedro Gonçalves hastahili kusalia ndani ya kikosi cha Young African. Kuendelea kumwacha katika nafasi yake alafu kumuongezea nguvu ya Morin, tafsiri yake ni kwamba hawahitaji kuweza kusheki katika eneo hilo.
Bana Morin ndiyo kocha mpya hivi ambavyo tunazungumza ndani ya klabu ya Young Africans. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tuweze kukujuza kile ambacho tumekuandalia. Taarifa kubwa ni hiyo ndani ya klabu ya Yanga. Tuliwaambia kwamba kikao kizito kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Baada ya kikao hiko kutamatika, hayo ndio maamuzi ambayo Young Africans wameyafikia. Je, ni maamuzi sahihi? Kwa hiki ambacho kinaendelea, basi cha kufanya ni kitu kimoja tu, ungana nasi bwana sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, ikiwa napatiwa nguvu kubwa mno, nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke? Ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Karibu kiwandani tukupatie kilichokuwa bora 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 zaidi. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, unakwenda kusikia mengi na mazuri. Mapunda, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri. Mungu ni mwema.
Uzima upo?
Mungu ni mwema.
Okay. Maureen, kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga. Tuanzie hapo.
Chambua. Hujaitumia hii slogan muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Hebu itengeneze alafu umalizie chambua.
Ni kweli. Maureen rasmi ametambulishwa kuwa kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga. Chambua.
Bwana. Of course Abdulhamid Morin huyu ni kocha ambaye amefundisha Tanzania kwa miaka kadhaa.
Yeah.
Alikuja Tanzania, alitambulishwa na Azam.
Yes.
Baada ya kufundisha Azam, baadaye akaenda KMC. Alivyotoka KMC akaletwa Young African. Sasa alivyokuja Young African alikuja katika kivuli cha kuwa mkurugenzi wa masuala ya ufundi ndani ya klabu ya Yanga. Na ndio alikuwa kocha ambaye aliweza kuisaidia Yanga katika ile mitikisiko ya kuweza kuachana na kocha ambaye alikuwa amefanya vyema ambaye ni Miguel Gamondi. Kwa baada ya kuondoka Miguel Gamondi, alipokuja kocha mpya Sead Ramovic, ndipo alipokuja kumuongeza Morin ili aweze kuja kuongeza ile chachu ya kuweza Yanga kuweza kupambana. Na Sead Ramovic anaondoka, anamwacha Morin, anakuja Miloud. Miloud aliendelea na Morin mpaka Young Africa wanakwenda kuchukua vikombe vyote vya ndani, Morin akiwa ndani ya kikosi cha Young African. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya Young African ni kwamba wameenda kurudisha ile kitu ambayo wao iliweza kuwa ilikuwa ni jembe la muhimu sana katika ulimaji, wameenda kuirudisha. Lakini pia kitu ambacho wamekifanya Yanga, kuna mtego ambao wameuruka ambao ingewezekana ingeweza kuwapa mtikisiko mkubwa sana kama wangeamua kuweza kumuondoa moja kwa moja Pedro Gonçalves. Na hii kumwacha Pedro Gonçalves na kuweza kumuongezea nguvu, hii imeweza kuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wao kuliko kama wangeweza kufanya kama vile wadau mbalimbali wa soka walivyokuwa wanasema kwamba Pedro Gonçalves hastahili kusalia ndani ya kikosi cha Young African. Kuendelea kumwacha katika nafasi yake alafu kumuongezea nguvu ya Morin, tafsiri yake ni kwamba hawahitaji kuweza kusheki katika eneo hilo. Na mimi niliwahi kusema kwamba Upande wa Young African kwa sasa kitu ambacho kinapotea ni balance ya timu. Balance ya timu imepotea. Timu haina balance. Yaani unapoingia katika mfumo wa kwanza wa timu kwenye attacking, ikifeli attacking, baada ya hapo huwezi kuiona balance ya timu ikiwa inaendelea katika kiwanja. Huwezi kuona umiliki wa mpira ukiwa unafanyika ndani ya kiwanja. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna kasumba, lakini pia na kuna yale mazoea ambayo yameweza kutengenezwa ndani ya klabu ya Yanga ambayo kwa sasa hayaonekani. Kwa hiyo ndio imekuwa ni tatizo kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa kumrudisha Maureen Abdulhamid, hii inawezekana ikaja kurudisha hali morali, lakini pia na hata utamaduni kuweza kuwa vizuri kabisa ndani ya klabu ya Young African. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wameweza kumpa nafasi hiyo akiwa kama kocha msaidizi ambaye huyu anaamini kwamba atakuwa ni chaguo sahihi kwa upande wa Young Africa. Kwa nini chaguo sahihi? Kwa sababu aliwahi kuwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya klabu ya Yanga, na mkurugenzi wa ufundi majukumu yake ni yapi? Mkurugenzi wa ufundi jukumu lake la kwanza, jukumu lake mama la kwanza ni kuweza kusimamia wanasema kusimamia sera ya klabu katika maeneo ya kiufundi. Yaani sera ya klabu iweze kusimamiwa vyema na kuhakikisha kwamba inatekelezeka. Huyo ndo mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi yeye ndiye ambaye anahusika na maisha ya wachezaji katika kuongezeka kiwango na kupungua kiwango. Yaani yeye ndo anatakiwa awe na taarifa za wachezaji wote. Mkurugenzi wa ufundi yeye ndiye ambaye anahusika katika mauzo ya wachezaji na manunuzi ya wachezaji, kwamba lazima ashirikiane na benchi la ufundi kwa kuweza kuona kwamba huyu anastahili kuuzwa, huyu anastahili kununuliwa, huyu anastahili kufanyiwa program fulani. Kwa hiyo huyu ni mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo kwa majukumu haya na majukumu mengine mengi ambayo mkurugenzi wa ufundi anayafanya ndani ya klabu ya Yanga, inamaanisha kwamba huyu anakuwa na ile wanasema anakuwa na motherboard ya timu kwa ujumla wake, wanaijua in and out. Kwa hiyo ndio maana Young Africa wakaona kwamba kipindi ambacho Yanga inaonekana ikiwa imetetereka, lazima tuweze kupata backup ambayo itakwenda kuisaidia timu kuweza kuwa na mwenendo mzuri, na tumlete mtu ambaye tayari ashajua vyumba vya Young Africa vipoje, mlango wake upoje, unaingia wapi, unatokea wapi, ili kuweza kutengeneza balance ya timu. Kiukweli Young African ilikuwa imepoteza balance, na watu wanavyosema kwamba Young African imeshuka, yani inavyomaanisha kwamba kushuka haimaanishi kwamba kuna timu bora kuliko Young African katika ligi kuu ya NBC Premier League. Ukija kuzungumzia ubora wa timu lazima utahitaji Young African. Kwa nini utahitaji Young African? Kwa sababu ndio timu ambayo ina namba zenye kuvutia kuliko timu yoyote katika ligi ya Tanzania. Lakini watu wanachokwenda kufananisha, wanaenda kufananisha ile Yanga ya mafanikio, Yanga ya Miguel Gamondi, Yanga ya Miloud, Yanga ya Nasri Nabi, kwamba Yanga hii inakosa hivyo vitu, na ndio maana watu wameanza kuzungumzia kwamba hii imeanza kushuka. Na hili nafikiri Bwana Cisco ni kwamba Yanga kitu ambacho kinawaumiza zaidi ni wao kutuzoesha watu wa soka kucheza mpira mzuri, kutuzoesha watu wa soka kupata matokeo mazuri, kutuzoesha watu wa soka kudominate matokeo kila wanapocheza, hususan katika local matches, team mechi za ndani. Kwa hiyo inapokuwa tofauti watu wanashuka, hey, Yanga imekuwaje? Mbona ilikuwa inazoea kufunga goli 5? Mbona goli 3? Mbona ilikuwa ikishinda hata goli moja lakini utawala wa mchezo unakuwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa nini sasa hivi anaweza kashinda goli moja bila, ukija kumaliza dakika 90 ball possession unaangalia kwamba Yanga labda ana umiliki wa mpira labda asilimia 53, afu timu pinzani ana umiliki wa mpira asilimia 47, ambao ukiangalia huko nyuma haikuwahi kutokea hivyo. Unaweza kukuta Yanga ana umiliki wa mpira asilimia 60 kwa asilimia 40 au asilimia 61 kwa asilimia 39. Lakini kwa sasa hivi kwa nini inakuwa hivyo? Tafsiri yake ni kwamba kuna ile rhythm ya timu imeanza kushuka. Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Ya, na ipo siku tutaandaa kipindi maalum cha kwenda kuelekeza namna ball possession inapochukua nafasi na huwa wanafanya vitu gani kuweza kujua kwa nini huyu ana asilimia fulani za kuperform katika first half, full time, kwamba ball possession ana asilimia 63 kwa asilimia 40 na 7, nini ambacho kinaangaliwa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hilo kwa undani kabisa. Lakini yote katika yote ni kwamba Young African kwa sasa ile rhythm yake ambayo watu wengi walikuwa wamezoea kuiona imeshuka. Na ndio maana hapo watu wanaanza kusema kwamba nini ambacho kinaendelea, na ndio maana Yanga wakareact haraka sana kuweza kufanya kikao. Na mimi nawaelewa Yanga kwa nini hawajamuondoa Pedro Gonçalves. Hawajamuondoa Pedro Gonçalves kwa sababu ni kocha ambaye amezoea tournament fupi fupi, kuandaa wachezaji kwa muda mfupi waingie kwenye mashindano.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa yeye ni chaguo sahihi, kwamba kwa sababu aliingia katikati ya msimu ni chaguo sahihi kwake kuweza kuifundisha timu kama Young African. Lakini inatakiwa apatikane kocha mwingine ambaye anajua reli ya Young African ipoje, anajua mienendo ipoje, anajua utamaduni upoje, anaijua ligi ya Tanzania, anajua viwanja vya Tanzania, anawajua wachezaji wa Tanzania. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kitu ambacho Yanga sasa hivi walikuwa wanapata wakati mgumu, wanaye Patrick Mabedi, ambaye Patrick Mabedi katokea Malawi. Hajafundisha Tanzania kwa muda ambao akawajua wachezaji, akajua viwanja. Wanaye Silva, umeona, wanaye Silva ambaye Silva naye pia sio hajawahi kufundisha Tanzania, amefundisha naye Angola na sasa hivi amekuja naye Tanzania, na sio Mtanzania na hajui ladha ya ligi ya Tanzania. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wanaye Pedro naye kocha mkuu, lakini pia naye haijui kasumba ya Tanzania. Kwa hiyo watu wote wamekuwa ni makocha ambao ni wageni, hawajui Tanzania. Na hii ngoja niwakumbushe watazamaji wako kwamba hili liliwahi kumkuta hata Miguel Gamondi alipokuja Tanzania, alipokuwa head coach. Wakati huo Musa Ndou akiwa nani? Akiwa ni assistant coach.
Akiwa assistant coach.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kilikuja kumkuta nini alivyoenda Mbeya dhidi ya EF? Alipoteza, kama unakumbuka, alipoteza kwa mara ya kwanza dhidi ya EF akiwa kule Mbeya. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Watu wakagundua kwamba hapa kinachotokea hapa ni 1 2 3, na ndio maana wakaja wakamuongezea nguvu ya watu ambao wanaijua ligi ya Tanzania katika benchi lake la ufundi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na ndicho hicho Yanga ambacho sasa hivi wameanza kukirudisha kwamba unaweza tukawa na kocha mzuri lakini akawa hajui mienendo ya ligi yetu, hajui viwanja, hajui wachezaji, hajui tamaduni zetu, inawezekana hii ikatugharimu. Kwa hiyo tumweke mtu ambaye tayari anajua. Ukimwangalia Morin, uzoefu aliokuwa naye kwenye ligi yetu, ameifundisha Azam, anaijua vizuri intensity ya ligi yetu, anajua wachezaji, asilimia kubwa wachezaji ambao wanacheza.
Yeah.
Kwa hiyo ataweza kuwa msaada mkubwa kwa Yanga akisaidiana na Pedro Gonçalves.
Lakini baadhi ya wadau wanaona kama vile kocha kuna namna anaweza akapoteza kibarua chake kiutu uzima, kwa sababu unaongezwaje mtu umeelewa vizuri, ukiwa wewe bado upo pale na una usaidizi wako tayari zaidi ya mmoja, una usaidizi wawili, anaongezwa tena msaidizi mwingine watatu, kama vile haikukaa sawa. Lakini namna ambavyo kikao kilivyoendeshwa, Steven Mapunda, ripoti ya kikao za ndani kweli kweli inaeleza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilijadiliwa sana ni kuhusiana na kocha aendane na mifumo ya wachezaji. Yaani wachezaji na kocha kumekuwa na vitu viwili tofauti. Wachezaji ni wazuri, lakini mwalimu mfumo anaotumia na wachezaji mifumo ambao walioizoea imekuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio maana mleta mwalimu ambaye anaweza akatengeneza wachezaji ya kutengeneza si mfumo na vitu kama hivyo, ndio wakamwona Morin anafanyaje, anafaa. Sasa kuna vitu sasa hapo vya kujiuliza. Hii sio alamu kwa kocha Pedro Goncalves kweli?
Of course, hii pia ni ishara ya kuweza yeye kuweza kujitathmini kwamba namna gani anaweza akaishi ndani ya viunga vya Jangwani. Lakini Yanga wamekuwa very smart katika kuliendea jambo hili, hawajaenda kwa miemko na hawajakurupuka, kwa sababu wadau wengi na wengine wenye sauti kabisa wamewahi kudiriki kusema kwamba huyu kocha anatakiwa afanyaje, aweze kuondoshwa ndani ya kikosi, lakini Yanga hawajafanya hivyo. Kwa kumuongezea kocha mwingine ndani yake ni kwamba tafsiri yake ni kwamba hawajataka kwanza kujiingiza katika matatizo ya kuweza kupata hasara, kwa sababu kama ungemvunjia mkataba tafsiri yake itakiwa aweze kumlipa.
Yeah.
Na hilo lingeweza kutokea mara mbili mfululizo katika msimu mmoja. Romain Folz wamefanya hivyo, wamemvunjia mkataba, alafu ingekuja kutokea kwa pia wangemvunjia mkataba. Kwa hiyo pia club pia ingeweza kutengeneza hasara. Kwa kuto kutengeneza hasara hiyo ni bora tukaongeza nguvu. Ingawaje wanasema kwamba matumizi ya kifedha yatakuwa makubwa kwa sababu benchi la ufundi linakuwa kubwa. Kwa hiyo na matumizi yatakuwa makubwa. Kwa hiyo wameweza kupima, tuna kitu tunaita opportunity cost, kwamba tumtoe kocha, tuvunje mkataba, tumlipe, tuingize kocha mpya, na tumuongezee kocha, tuongeze mishahara, tuongeze matumizi, ipi ni bora? Kwa hiyo walipokuja kupima katika vitu viwili wakasema kwamba tukivunja mkataba inawezekana kifedha tutakuwa tumeporomoka zaidi kwa sababu tutatumia hela nyingi. Lakini tukimuongezea kocha tutatumia pesa lakini itakuwa nafuu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana wakaamua kumuongeza kocha ili kuweza kuendana na hii ligi ambayo inaelekea mwishoni, waweze kwenda ili kuweza kufika katika hatua ya mwisho. Na ukimwangalia Pedro hana performance mbaya sana. Yaani kinachomkosti Pedro ni kwamba tu Yanga ilishazoea kuperform vizuri sana. Umeelewa vizuri? Lakini ukimwangalia performance yake sio mbaya sana, kwa sababu hata kwenye vikao wakiwa wanamdiscuss anawaambia mimi sijapoteza. Umeelewa vizuri? Mimi sijapoteza. Nimepoteza mechi gani?
Nimetoa sare, si ndio? Nimetoa sare ngapi? Nimetoa sare 4 mimi kama mimi, si ndio? Ile sare moja ni sare ya Romain Folz. Mimi nimetoa sare 4. Sijapoteza mechi hata moja. Umeelewa vizuri? Kama mimi nasema mimi siko bora katika ligi ambayo iko na ubora, ni timu gani ambayo iko bora kuliko sisi? Umeelewa vizuri? Utasema Azam. Azam ametoa sare ngapi? Amepoteza alama karibu alama 14, ametoa sare 7. Alama karibu alama 14 amepoteza. Utazungumzia Simba, Simba amepoteza karibu alama 11. Umeelewa vizuri? Mimi nimepoteza alama 10. Kwa hiyo ukija kuzungumzia kwenye numbers, mimi bado niko vizuri. Huyo Azam nilikuwa naye kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Simba nilikuwa naye kwa Mapinduzi Cup Zanzibar, lakini hao wote walikosa kombe. Mimi nimeenda nimelichukua Zanzibar na nimechukua kombe dhidi ya Azam. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya hoja ukizizungumza kinumbers unaona kwamba Pedro anakuwa yuko katika safe side. Kwa hiyo lazima utafute namna sehemu ambayo unaweza kumbananisha ukasema kwamba huyu naweza nikamfire. Kwa nini Gamondi ilikuwa rahisi kuweza kumuondoa? Gamondi ilikuwa rahisi kwenda kumuondoa kwa sababu tayari kulikuwa na mazungumzo kabla ya matokeo mabaya kwamba jamaa, hii timu inashuka viwango, inaanza kudrop. Gamondi anakuambia matokeo tunapata. Bwana, wachezaji nitakiwa wakae kambini wasirudi majumbani, kwani shida ni nini? Si matokeo yanapatikana. Wakasema sawa. Akapigwa na Azam. Akaja akapigwa na Tabora. Umeelewa vizuri? Akamwambia oh, tulishakuambia. Unakumbuka tulikwambia? Sasa tushaanza kudrop mara mbili mfululizo, haijawahi kutokea katika kilele chetu cha mafanikio kufungwa mechi mbili mfululizo. Umeelewa vizuri? Kwa hili tunaweza tukakuondoa. Walikuwa na hoja ya kumtafuta kumuondoa, lakini sasa kwa Pedro inakuwa ina ukakasi kidogo. Lakini yote katika yote naiona alarm ikiwa inalia kwa Pedro Gonçalves, Yanga wakiwa wanahitaji zaidi mafanikio na wakiwa wanahitaji zaidi mabadiliko, kwa sababu ukiangalia toka Nabi anakuja Miloud, anakuja Gamondi, umeelewa vizuri, Yanga ilikuwa inapanda graph.
Yeah.
Lakini kwa huyu inaanza kushuka, kwa tafsiri yake ni kwamba ni alama mbaya kwake. Kwa lazima aweze kujitathmini.
Bana, ni alama mbaya sana kwake, lazima aweze kujitathmini. Ndivyo ambavyo Steven Mapunda Garincha anamaliza namna hiyo, na mimi namaliza kwa kusema kwamba but quality bwana ndio kitu kizuri. Mvua zimeanza kunyesha, kwa nini uteseke? Lakini kama wewe unalala pazuri, je, wazazi wako walioko mkoani nao wanalala sehemu nzuri? Kama jibu ni hapana, basi hakikisha unapata bahati nzuri kwa ajili ya kwenda kuwaezekea nyumba yao na wao waenjoy, wajivunie kuwa na mtoto ndani ya Dar es Salaam ama sehemu yoyote, na wao waseme bwana, na sisi tumezaa hatujatoa mchango. Bwana, Yanga wamefanikiwa ama wamefeli kwa kumrejesha Maulid? Utakwenda kutuambia hapo chini. Jina langu naitwa Nicholas John, sina la ziada. Nyuma ya kamera Mwamba na nusu. Kwa heri.